Sasa leo tena tunamtazama namna ambavyo Sir Alex Ferguson alienda kusolve mgogoro ambao ulikuwa unataka kuzuka kati ya Wayne Rooney kati ya
I didn't understand that.
Aha.
Wayne Rooney na kati ya Wayne Rooney na Cristiano Ronaldo mwaka 2006 kwenye kombe la dunia lililochezwa nchini Ujerumani kwenye hatua ya robo fainali, England walikutana na Ureno, na England ya wakati huo huku damu changa Wayne Rooney, huku damu changa Ureno Cristiano Ronaldo.
Sahihi.
Sasa bwana, mechi ile imepigwa mpaka wanakwenda half time hakuna goli, lakini dakika 61 Wayne Rooney akamchezea rafu mbaya sana beki wa zamani wakati wa Chelsea na Real Madrid anaitwa Ricardo Carvalho. Ile rafu ilivyokuwa mbaya, Cristiano Ronaldo alimfuata mwamuzi akawa anamwambia ampe kadi nyekundu Wayne Rooney. Ukumbuke hao wote wanacheza klabu moja, Manchester United. Rooney alipofika kwa mwamuzi kabidi amsukume kwanza Ronaldo, kwa nini anamshawishi mwamuzi ampe kadi nyekundu? Lakini kweli mwamuzi aliingia mfukoni akampa Wayne Rooney kadi nyekundu. Wayne Rooney akatoka nje akaenda vyumbani. Yeye sasa Wayne Rooney akasimulia akasema alibidi akamalizie mchezo vyumbani kwenye TV kuangalia, na mechi ilikwenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Ureno akashinda ile mechi kwenye mikwaju ya penalty kwa penalty 3-1. England wakawa wametolewa. Sasa Wayne Rooney anasema wakati yuko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo anafuatilia ule mchezo, hasira zilikuwa zimemjaa, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda hasira zinashuka. Akafikiria akasema hivi, lakini hata ningekuwa mimi alichokifanya Ronaldo mimi nisingefanya ili timu yangu ishinde. Kwa Rooney akasema hata mimi ningefanya kama alivyofanya Ronaldo, ingetokea Ronaldo amecheza rafu mbaya, mimi pia ningemfuata mwamuzi ningemwambia toa kadi.
Atoe kadi.
Na Rooney anakiri yeye mwenyewe, anasema hata yeye mwenyewe lakini alijua ile rafu alocheza ilikuwa ni mbaya, angeweza kupata kadi nyekundu. Lakini akasema hata hivyo, hata yeye kipindi cha kwanza alienda kwa mwamuzi kumkandia Ronaldo apewe kadi ya njano kwa sababu alikuwa anamuona anajiangusha. Alafu bad enough wachezaji wa timu moja ya klabu hao.
Wachezaji wa timu moja ya klabu hiyo.
Bad enough Wayne Rooney anasema yeye alipokaa akajifikiria akasema mimi nikaona mambo yaishe huku huku. Kwa hiyo mechi wakati imeisha, Wayne Rooney akatoka kwenye vyumba vya kubadilisha nguo akaenda kwenye corridor ambayo wachezaji wanapita sasa kuingia vyumbani. Akakutana na Cristiano Ronaldo. Ronaldo akamwangalia Rooney, anasema Ronaldo alimwangalia kwa staili ile kama bwana samahani ndio ishatokea. Lakini Rooney akamwambia Ronaldo, no, umefanya kitu ambacho kilikuwa kinastahili. Akampongeza Ronaldo kwa ushindi aliopata na akamtakia kila laheri kuelekea kwenye mchezo wao wa nusu fainali uliokuwa unafuata kwenye mashindano, na akamwambia bwana, kila laheri, enjoy tournament, tutakutana klabuni wiki chache zijazo. Basi sasa huku nje watu wakawa mashabiki wanaandika ujumbe wa kumbuu Cristiano Ronaldo.
Okay.
Yeye kwamba kwa nini kamkandia Rooney na wote wanatoka timu moja. Sasa Ronaldo naye anasema wakati anarudi England wakati wa pre-season, anasema nilikuwa najua nikifika mashabiki wataniwashia sana moto, yani nitazomewa kupita kiasi. Kumbe hakujua bwana Wayne Rooney alitoka hapo alienda aliandika kwamba kile alichofanya Ronaldo astahili watu kuto mfurahia kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Na sasa Sir Alex Ferguson anaingia hapo wakati siku ya kwanza wachezaji wanaripoti kambini kujiandaa na mazoezi kabla ya timu kusafiri kwenda pre-season.
Okay.
Ile siku ya kwanza wamerudi tu, yule kocha akawaita watu watatu ofisini kwake kabla ya mazoezi. Akamuita Rooney, akamuita Cristiano Ronaldo, akamuita na Gary Neville ambaye pia alikuwa anaicheza timu ya taifa ya England. Alafu akaenda ndani kule akawaambia yale mambo yaliyotokea kule yameisha. Akawaambia wapeane mikono mbele yake pale, yeye anaona. Basi wale mabwana, Gary Neville anasimulia hiyo story, anasema kweli walivyoenda ofisini aliona Rooney na Ronaldo walisuluhishwa na wakapeana mikono, na baada ya hapo United wakarudi mazoezini wakaenda pre-season, na huo msimu combination ya Rooney na Ronaldo ndio ilisaidia United kutoa taji la ligi kuu nchini England msimu wa 2006 2007.